Zuchu ameamua kumchezesha bosi wake Diamond Platnumz. Hii imekuwa ni kubwa zaidi, lakini imetokana na wimbo ambao ametoka kuuachia siku za hivi karibuni uitwao Kwikwi. Wimbo huo una staili nyingi za kuchezwa na unachezwa kwenye mitandao, haswa kwenye TikTok. Ni wimbo ambao umepelekea mashabiki wengi kuupokea kwa spidi kubwa sana. Sasa ukipita kwenye ukurasa mbalimbali za mashabiki, lakini pia hata wenyewe WCB wameonekana kufurahia sana staili ambazo Zuchu amezitumia mle ndani. Na hii ni video ambayo inaonyesha Diamond Platnumz. Hapa utamuona Zuchu, utamuona bouncer wa Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza akicheza, lakini pia utamuona Raiza na huyu DJ wa Diamond Platnumz. Sasa hii ni kubwa kweli kweli, na watu hao wanaonekana wapo huko South Africa kwenye mjengo mpya wa Diamond Platnumz. Sasa wanacheza ndani ya mjengo mpya. Hii ni shangwe kweli kweli, na inaonekana wameufungulia mjengo huu, yani Zuchu na Diamond kama wasanii wamefungua kuwepo ndani ya mjengo huo kwa mara ya kwanza toka pale ambapo Diamond Platnumz ameonyesha mjengo huo ya kuwa ni ya kwake na amenunua huko South Africa. Je, huenda ndo wameamua kuishi pamoja huko? Lakini kikubwa ambacho nimekuletea hapa ni hii story ambayo inaendelea ya Zuchu kumchezesha Diamond Platnumz wimbo wa Kwikwi. Tunafahamu Diamond amekuwa akisupport sana kazi za wasanii wake. Pale akitoa basi hutafuta hata staili, pamoja na ule wimbo wa Moyo wa Mbosso. Kuna story ambayo Mbosso alishawahi kuulizwa kwenye interview na akasema ya kuwa ile style ambayo kwa wanacheza sana Diamond Platnumz ndo aliitoa, ikabidi waahirishe ile style ambayo kwa wameipanga wao na kuifuata style ya Diamond Platnumz, maana yake ilikuwa tayari ishaenda mjini. Sasa huenda bwana Diamond ndo hivyo tena, kama kawaida yake kusupport wasanii, lakini hii sasa kachezeshwa na Zuchu. Hebu niachie maoni yako hapo kupitia kwenye comment, lakini angalia jinsi ambavyo wanajiachia kwenye video hiyo. Hii ni Msasa Online na ulikuwa na mimi Kevohard, tukutane tena wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi. Chao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.